Wakazi wa Mwihoko katika kaunti ya Kiambu wamejawa na majonzi baada ya wakazi wawili kufariki, zaidi ya wengine 10 wamejeruhiwa, vilevile nyumba zao kadhaa zimeharibiwa.
Na kutokana na ajali hiyo, wafanyakazi wanne wa shirika la matibabu na utafiti la Afrika AMREF pia walifariki.
Familia moja imeachwa bila mtu wa kutegemea kwa mahitaji ya kimsingi, huku msimamizi wa kaunti akiahidi kwamba atafanya mazungumzo na shirika la AMREF ili kutafuta suluhu ya kudumu katika changamoto ambazo zinawakumba waathiriwa, anavyoarifu mwanahabari wetu Victor Ngaruiya.
Ni katika kanisa la Ngatho Mwihoko, kaunti ya Kiambu, ambapo wakazi walioathirika na mkasa wa ndege ndogo la shirika la AMREF walikusanyika. Mabaki ya ndege hiyo yakiwa yamezagaa kwenye uwanja wa kanisa hilo. Mamlaka zimethibitisha kuwa kutokana na kisa hiki watu 6 wamefariki. Masi Nafula ambaye ni mama wa watoto watatu anazidiwa na majonzi akieleza jinsi alivyopokea taarifa kwamba mwanawe msichana mwenye umri wa miaka 13 amefariki baada ya ndege kuangukia nyumba yao. Anakumbuka mazungumzo yao kabla ya ajali hiyo.
Kaniambia Belinda anashukwa, so mi ndio naenda kupika. Nikamwambia sawa, enda ukachukue viazi uende upike. Mimi nikaendelea na shughuli zangu. Kidogo hivi fika saa 8 nasikia simu ingine, ati ndege imeland kwa nyumba yangu, na Yvonne ndiye alikuwa amekuja kupika, hao wengine amewachwa salon.
Anasimulizi hata zaidi.
Nimelea watoto wangu watatu peke yangu. Nashukuru Mungu alichukua huyo mmoja akaniachia wawili, juu kama wangekuja wote sasa ningekuwa peke yangu. I thank God for that.
Naye Rehab wa Moyo, mama wa watoto watano, pia anapambana na hali yake. Mmewe alifia kwa ajali hiyo.
Mimi nilitoka asubuhi 6:20 kaenda kwenye nilikuwa, nikapigiwa simu watu wenye wanaishi pamoja nami, akaniambia hapo kwetu kuna ndege imeanguka karibu na kwetu. Sasa mimi nikastuka, sasa nikakuja sasa kufika ndio hata nikapata ndege ilianguka karibu na nyumba yangu. Sasa nilikuwa nimemwacha kwa nyumba.
Miongoni mwa makundi yanayotoa huduma za dharura na ushauri wa kisaikolojia kutoka hospitali mbalimbali baada ya mkasa huo yamethibitisha kuwa idadi ya vifo imesalia 6.
We had like around 10 people who sustained minor injuries. A few got major injuries. Most of them, we discharged them on the scene after the management. Although we got one who had gone into shock, but at least we were able to manage them.
We will be following up. I've promised that we will be having a discussion with AMREF. We need to provide immediate solutions because we don't expect that those families are going to be accommodated by neighbors for a long time.
Investigations are ongoing. We have a team from the ministry, from the regulator KCAA, and all those are involved in investigations when such accidents happen.
Huku uchunguzi kuhusu kisa hiki ukiendelea, wakazi wa Mwihoko bado wamepigwa na butwaa kufuatia mkasa huu uliowapata kwenye makazi yao. Ndege ya huduma za dharura za matibabu iliyokusudiwa kuokoa maisha imesababisha vifo vya watu 6. Wameachwa na simanzi na maswali mengi kuhusu mkasa huu. Victor Ngaruiya, NTV, katika eneo la Mwihoko, kaunti ya Kiambu.
Asante sana Victor Ngaruiya, ni taarifa ya kusikitisha. Tunasema makini.